طيب، الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا Muhammad وعلى آله وأصحابه وبعد. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، وجزا الله تبارك وتعالى شيخنا وأخانا خير الجزاء، ونسأله سبحانه وتعالى أن يتقبل منا. Baada ya hayo, nadhani ni jambo la kumshukuru Allah, yeye ambaye ametuwafikisha kuanzia mwanzo wa semina yetu hii iliyoanza tarehe 21 mwezi wa 12 2024, siku ya Jumamosi, na leo siku ya Jumatano, alhamdulillah tumeimaliza kwa uzuri. Kikubwa ni kumwomba Allah Jalla waala atukubalie na atunufaishe katika haya tuliyoyasoma na atuwafikishe kuyafanyia kazi yote ambayo tumeyasikiliza hapa, na atujalie kuwa ni miongoni mwa wale ambao watadumu katika kupambana kwa ajili ya kuweza kuijua dini yake. Mimi nadhani imekuwa kama semina ya pili au ya tatu ambayo imekusanya watu wengi au misikiti kadhaa katika vijiji ambavyo viko katika mazingira yetu haya. Na karibuni pia insha Allahu taala katika Shaabani tunaweza tukawakusanya pia hasatan wale maimamu wa vijiji au wale wasimamizi wa misikiti yetu kwa ajili ya maandalizi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tufahamiane, kwa ajili ya mwezi mtukufu wa mwezi wa Ramadhani, ili kuandaa waliingie jambo kwa umakini na kwa kielimu zaidi. Kwa sisi tunachokiomba kwa mashehe zetu hawa ndugu zetu, inapotokea minasaba kama hizi waje kwa ajili ya kuwanoa maimamu ambao wanasimamia vijiji hivyo. Na kwa munasaba huu sisi tuseme tu kwamba Markaz Muhammad Ibn Siirina hii si markazi ambayo inawahusu baadhi ya watu na kuwatenga baadhi ya watu. Hapana, maadama wewe unajijua ni salafi, tuelewana, maadama wewe unajijua kuwa ni salafi, dawa yako ni dawa ambayo unalingania dawa salafia, umesoma dawa yenyewe, basi Markazi Muhammad Ibn Siirina inawakaribisha. Kwa hiyo shehe, unaporudi huko juu huko kwa mjini huko Tanzania yenyewe huko iliko, basi utufikishie salamu kwamba kituo hiki kipo na kinahitajia pia maduati watembee sana huku ili waone, sababu mkiwa mjini inawezekana mazingatio yakawa ni machache kulingamana na matukio yanayoonekana, lakini mkija huku kwetu matukio ni mengi, matukio ni mengi. Hali halisi yenyewe inakueleza kuwa mahitajio ni makubwa ya kutembelewa, hasa ndugu zetu ambao wako katika vijiji vya ndani. Hii dawa wanaipenda na walilahi alhamdu, hatujawahi kufika sehemu isiyokuwa wanaipokea, na inafika hatua baadhi ya watu hata misikiti ya watu wa bid'a wanaona sasa ni bora waiache waende chini ya miti au wajenge makaratasi, ala kulli hali, ili waweze kuishi katika dawa au waweze kuishi chini ya maelekezo na mfumo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Kwa hiyo mimi ninacho Jambo la kwanza ni kumshukuru Allah tabaraka wa taala aliyeweza kutuwafikisha tukalifanikisha jambo hili, na tunazidi kumwomba ili aweze kutuwafikisha katika mengine na tuyafanikishe, sababu tulisema markazi yetu hii inasimama kwa msingi mkubwa wa kuhimizana katika swala la kusoma, kwa ipo kwa ajili ya kueneza ilmu, na ndio maana tunawaita nyinyi ndugu zetu katika vijiji bila kubagua, hata kama ni tablighi limeamua limefikishiwa na mwaliko likaja, aje kwa ajili ya kusoma nini dini. Hiyo ndio kazi yetu. Kwa jambo la pili ni kuomba au kuwaalika ndugu zetu masalafi popote walipo, bila kujali ni Tanga, ni Dar es Salaam, sijui ni Mwanza, sijui ni wapi, popote alipo dai wa kisalafi anakaribishwa katika markazi yetu hii. Tuelewana tena, kwa sababu sisi tuna haja sana ya kutembelewa na ndugu ili waweze kubadilisha fikra na mawazo ya wale ambao wamegubikwa na mawazo yaliyokuwa machafu na fikra zilizokuwa chafu. Yawezekana ni ujue wageni wanapokuja wana nyanja wanazingia ambazo yawezekana hata sisi wenyeji hatujazingia. Tuelewana? Kwa inakuwa ni nusura kwetu sisi na nusura kwa ndugu zetu wa mjini na ndugu zetu pia wa vijijini. Mimi nadhani kwa hili tunaweza tukasema semina yetu imeanza vizuri na imeisha vizuri. Kikubwa ni kumshukuru Allah ili ziada ya vikao kama hivi iendelee kufanya nini? Iendelee kupatikana. Itapatikanaje? Kwa kumshukuru Allah. Tunamshukuru vipi? Kwa kufanyia kazi yale ambayo tunakuwa tumefanya nini? Tumeyasoma. Wafaqani Allahu wa iyyakum lima yuhibbuhu wa yarda. Ndugu yetu huyu ni mdogo wangu na ni shekhe wangu, jina lake ni Abu na Ibrahim ibn Musa, na kunya yake ni Abu Nawas. Kunya yake ni Abu Nawas. Na insha Allahu taala tunamuomba Allah jalla wa ala bi asma'ihi alhusna wa sifatihi alula ailainishe moyo wake na nyoyo za wale walioko huko, ili warejee kuweza kusimamia majukumu haya ambayo tulianzisha kwa pamoja. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Ya Sheikh, لعندك شيء؟